Nafasi aliyopewa. Wanasiasa wametufundisha tuseme itifaki inazingatiwa. Hii itifaki inafanana na itikafu, kwa hiyo wanapiga mahesabu nisije nikakosea. Mwenyezi Mungu inshallah tubariki tulio hapa, tujalie tuipokee Ramadhan kwa kheri na saada. Mada niliyopewa ni kuwaheshimu viongozi na kutambua au kutambua michango mizuri wanayotoa, uzuri wa yale walioyatenda. Hii mada nyeti kweli kweli, na kama kungekuwa kuna uadilifu kwa Sheikh Samiri angenipa japo dakika 40, lakini kwa dakika 10 kwa mada hii kidogo ameninyang'anya, lakini inshallah nitajitahidi katika kuifupisha. Labda nianze hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uwanja huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Hadithi hii kuna baraa. Mwenyezi Mungu anasema si katika sisi, anamtenga kabisa. Na mara nyingi shurahul hadithi wanatuambia likitumika neno hili laisa minna, sio miongoni mwetu huyo, basi huwa kuna kabirun min alkabair, madhambi yenyewe ambayo unatengwa kwa sababu yake ni madhambi makubwa. Sasa nani anayejitenga naye hapa? Mtume anasema si katika sisi, si miongoni mwetu yule ambaye hawahurumii wadogo wetu wala hawaheshimu wakubwa wetu. Kabir ni mtu yoyote mkubwa, mkubwa kiumri, mkubwa kinafasi, mkubwa kicheo, mkubwa kwa maana ya kwamba amekuzidi katika hali yoyote, huyu ana heshima yake. Kwa hiyo mkubwa aheshimiwe na mdogo ahurumiwe. Na ndio maana Mtume akatamka wazi kwamba si miongoni mwa mambo yetu sisi Waislamu kutomhurumia mdogo na kutomheshimu mkubwa. Yeye mwenyewe siku alipokuja Abu Bakar amemkamata baba yake Abu Quhafa, Abu Bakar Siddiq, baba yake nywele zimebadilika rangi, maana ni mvi, kichwa kizima ni cheupe, anamleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimtizama akamwambia, ya Abu Bakar, halla tarakta ash-shaykha fi baitihi hatta akuna ana man atihi, kwani usimwache mzee nyumbani, mimi ndo nije nimfuate yeye, sio anifuate mimi. Hii ni heshima, pamoja na kwamba yeye ni mtume. Kila mmoja ana haki ya kwenda kwa mtume, awe mzee, awe mtoto, awe mwanamke, awe mwanamume, kwa sababu yule ni baba yao. Lakini mtume anasema huyu mtu mzima, tena badilisheni nywele zake, rangi yake hiyo, na hivi na hivi. Yote hii ni heshima na taadhima na ihtiram alokuja nayo Bwana Mtume kutufundisha kwa watu. Lakini pia mwenyewe anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Hizi ni katika makarimul akhlaq ambazo huwezi kuzipata pahala popote pengine isipokuwa kwa Waislamu. Mimi tena ametumia neno adatu hasri na ulama wa lugha, neno hili wakilitumia lina maana ndefu kubwa pana. Innama bu'ithtu, hakika si lengine, yani kana kwamba sikuja na kitu chochote mimi zaidi ya hiki, ndo katumia innama, hakika si lengine lolote nilokuja nalo. Bu'ithtu, mimi nimetumwa kwa jambo moja tu ambalo ni nini? Liutammima makarima al-akhlaq. Hakusema nakuja kuanzisha, kwa sababu akhlaq zilikuwepo, lakini anasema mimi ndo mwenye kukamilisha pale palipokuwa papungufu na kusani, mimi Muhammad ndo nakuja kukamilisha na kueneza tabia zozote nzuri mnazozijua nyinyi, Mtume amekuja kuzikamilisha. Na ndio maana akasifiwa katika Qur'an, wa innaka la ala khuluqin adhim. Sisi sote unaotuona hapa, pamoja na kwamba tuna sura mbalimbali, tuna mavazi mbalimbali, tuna hali mbalimbali, Lakini kitakachotufanya tuwe watu ambao tunatizamwa vizuri ni akhlaq zetu na representative, wawakilishi wetu sisi ni vitu viwili tu. Almutanabbi anasema lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu falam yabqa minhu illa suratu lahmi waddam. Ulimi wa mtu ni nusu yake ya kwanza na moyo wake ni nusu yake ya pili. Sasa umebakia nini wewe katika ulimi na moyo? Umebakia hii haikali ya mwili na damu. Hivi vyote vingine havikuwakilishi. Mwakilishi wako wewe ni ulimi na moyo wako. Maanake ni adabu. Ndio maana watu wengine husema takallam hatta a'rifak, hebu ongea. Ukianza kuongea ndo mimi nitakujua wewe ni nani. Ukiwa kimya siwezi kukujua, lakini ulimi utakufichua wewe ni nani. Utakaponiheshimu, utakaponiumbua, utakaponitukana, utakaponisifu, utakapojua haki yangu, hapo nitakuwa nakujua. Na mara nyingine pia yule unayeandamana naye pia anakuwakilisha. Wamisri wanamsema, wanasema uli man tusahib au lak man ant, niambie unafuatana na nani na mimi nitakwambia wewe ni nani, nitakujua tu. Hizi zote ni adabu ambazo zinamfichua mtu na kumfanya mtu anatambulikana. Kwa ajili hiyo basi, msemaji mmoja aliwahi kusema, akasema almar'u biadabihi la biathwabihi, mtu hujulikana kwa adabu zake, sio kwa maguo alovaa. Walmar'u bifadilatihi la bifasilatihi, mtu hujulikana kwa mambo yake mazuri, sio kwa ukoo wake mkubwa. Yote hayo hayakuwakilishi, ni yale mazuri unayoyatenda kuwatendea wengine. Miongoni mwa hayo mazuri, Mtume akasema anzilu nnasa manazilahum. Ukiingia katika hii hall utawakuta viongozi wetu wako katika meza pale. Hii si kwamba tunajipakapaka mafuta au tunawapaka wao mafuta, ni haki yao, kwa sababu Mtume anasema kila mmoja mwekeni katika nafasi yake. Wakati Mtume anawa address kwa barua wakubwa wa Kisra na Furs, pamoja na kwamba ni makafiri, wengine wanaabudu moto, wengine, lakini alikuwa akiandika ila Kisra adhim al-Faris. Hii barua inakwenda kwa Kisra, mheshimiwa wa Faris, adhim, mkubwa wao, mheshimiwa wao, anawapa nafasi zao. Na hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungua miji kuwa ya Kiislamu kwa tabia zake nzuri, kwa akhlaq zake nzuri sallallahu alaihi wasallam. Kwa Waislamu sisi, suala la kuwaheshimu viongozi wetu ni suala ambalo limezungumzwa sana, kama vile ambavyo adabu na ihtiram na akhlaq inachukua asilimia kubwa sana katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Hadithi nyingi sana zinazungumzia upande wa malezi na akhlaq, na hiyo ndio dini. Na ndio maana Mtume kasema katika hadithi nyingine, inna min ijlalillah, inna min ijlalillahi ta'ala, hakika katika jambo la kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikrama dhishibati almuslim, dhishaibati almuslim, ni kumtukuza na kumpa heshima mtu mzima aliyekuwa tayari kichwa chake kimejaa mvi. Ukiona mtu anamtukuza mtu mzima, ujue huyu anamtukuza Allah, anafuata amri, kwa sababu inna min ijlali llahi ta'ala ikrama dhi shaibati almuslim. Ikramuhu ni nini? Ukimuona unamwamkia wewe kwanza, ukimuona unamsaidia, ukimuona unamwambia maneno mazuri, unamuuliza wewe hali kwa ikramu, mtu yoyote, mtu mzima. Lakini pia wahamila alquran ghaira alghali fihi, kumtukuza mtu mzima na kumtukuza mtu aliyebeba Qur'an, lakini asipinde pinde wala asiwe na ghuluwi katika Qur'ani yake. Kuwa na ghuluwi ni kufanya mambo ya ajabu ajabu ambayo mtu wa Qur'ani hafanyi, kwa sababu watu wa Qur'ani ni watu wa Wa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume katumia neno ghaira alghali fihi wala aljafi anhu, wala asiwe mkavu. Msomaji wa Qur'ani mara anatembea uchi, mara anafanya hivi, anafanya mambo ya ajabu ajabu ambayo watu hawafanyi, unakuwa huendani na ile Qur'ani yako. Sasa mwenye kuibeba Qur'ani akaitumia vyema, huyu anatakiwa kuheshimiwa vile vile, kwa sababu amebeba baina jambaihi kitab Allah, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. La mwisho anasema wa dhis sultan almuqsit, na vile vile kumheshimu na kumpa ihtiramu yake kiongozi. Anapambana kwa ajili ya watu wake, anawaongoza watu wake kwa wema, anawafanyia insafu watu wake, yuko nao, anawafanyia maendeleo chungu nzima, anawajali. Hawa ni wakuheshimiwa. Mmoja katika wema waliotangulia aliwahi kusema, anaitwa Sahl ibn Abdullah, anasema watu wawili hawa, as-sultan, al-amir, ar-rais, iwe chochote, mwenye cheo, kiongozi, wal-alim, na mtu mwanachuoni, kwa sababu wakiingia hawa viongozi wanaingia wote, kama ilivyokuja ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Ulama sema man hum ulul amri minna? Wapo waliosema ulama, ruasa, salatin, muluk, viongozi wowote watakaokuwa na amri kwetu, wao wanaingia katika wa ulil amri minkum. Kwa ajili hiyo anasema watu wawili, as-sultanu wal alim, mwanachuoni na kiongozi. Mwenye kuwatukuza wawili hawa, kheri za duniani na akhera zitamiminika pale. Waman istakhaffa bihadhain, na mwenye kuwadhalilisha hawa au kuwadharau, fasada dunia wal akhira inathubutu hapo na kuenea hapo. Kwa hiyo ni watu wawili muhimu sana, lakini pia tuyaangalie yale mazuri walioyatenda na tuyaseme kwa wema na tuwa encourage, tusiwa discourage. Wanadamu wengi wanasema kathirun minan nasi mithlu dhubab yurai ala nnasi juruha almusab, wengi miongoni mwa wanadamu ni kama mfano wa nzi. Nzi yeye ataacha panukiapo, ataacha pazuri pasafi pote, anakwenda kuangukia katika donda au jeraha, anasema hapa ndo. Kwa hiyo kuna watu wanaona mtu fulani kafanya mazuri, kiongozi kafanya mazuri. Mimi nataka kuhakikishieni kwamba huyo mheshimiwa wenu mnayemheshimu hana uheshimiwa wowote kwa moja, mbili, tatu. Na hivi ndivyo watu wengi tunavyoishi. Huyu mnamuona nyinyi mnamheshimu sana, sasa mimi nitakutaulieni kitu ambacho nitakuambieni kwamba mnamheshimu bure, mmepoteza wakati wenu bure, mmepoteza nguvu zenu bure, hana uheshimiwa wowote. Tizameni hali yake ni hii, moja, mbili, tatu. Hivi ndivyo watu wengi walivyo. Lakini sisi kama ni Waislamu, mtume wetu anatuomba hiyo, ananipigia mimi Sheikh Samir, na mimi inshallah nakatiza maneno yangu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ilikuwa ni khitamuhu misk. Mwisho wetu umekuwa ni mwema. Nimelazimika kuwakumbusha mashehe kutokana na ratiba tuliopewa, lakini vinginevyo ilikuwa tuwawache leo waogelee na watu wapate faida zaidi. Lakini jambo lolote la nidhamu na kuchunga nidhamu ni katika Uislamu vile vile. Kwa ufupi, kongamano letu limeishia hapa kwa upande wa uwasilishaji mada. Tunakushukuruni nyote kwa usikivu mzuri na tunashukuru watu wa mada kwa kutumia muda vile vile vizuri. Ujumbe wetu ambao umekusudiwa ni kule kusema tuwe na nidhamu, tuwajibike, tuwe waadilifu na tuwaheshimu walio juu yetu na kuthamini kazi zao. Narejesha kipaza sauti. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.